Maskani mpaka sasa hivi hamna mtu, saa 6 hii. Da. Imepoa. Da. Hadi bwana lenyewe limekaa tu.
Yao.
Sister, safi kwema?
Mambo. Kwema mzima.
Mzima.
Uko wapi?
Mwenye sangaraza?
Ne.
Ah, mwenye sangaraza hajafika hapa lakini hii ndo mida yake ya saa 6 ya kuingia hapa. Vipi? Hajaja nyumbani?
Yaani Mwinyi jamani. Ah, namtafuta, unajua nimezunguka kila kona namtafuta na shida naye.
Ah, basi sawa. Kwa sababu ndo mida yake ya kuja maskani. Mimi akija hapa sister nitamwambia kwamba ulikuja hapa maskani.
Sawa, mwambie bwana, mwambie namtafuta tena muhimu sana. Aje nyumbani.
Haja sawa, hajazingua?
Hamna kwema.
Kwema kabisa.
Eh, hamna.
Hajachafua. Haya, hamna shida sister.
Ah, poa.
Haya, zimeisha.
Usisahau zao.
Hakuna tatizo madam. Huyu naye mwenye sangaraza vipi naye? Kakichafua nini? Mbona sister yake anaja maskani? Kili nalo.
We Mwinyi, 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 simama hapo.
Nini unaniitaita unaniita kila mtu anijue manake nini?
Wapi jamani? Vipi babu?
Sio vipi unaniitaita kila mtu ajue wewe mwenye sangalaza, mwenye sangalaza. Azungumza basi.
Aya, uko wapi tena saizi?
Kuna mwana anamcheki one time hapo, kuna vitu vyetu tumepanga.
Mwana unaenda kwenye kamari bana wewe.
36 tena.
Twende nyumbani, mimi na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani sita su mbuli kumlomo maliza hapa hapa.
Kwani wewe maskani hujafika, njaa hujakutana naye?
Mimi sijaingia maskani toka asubuhi.
Mimi nimezunguka leo kukutafuta. Nataka tukaongea haya. Nyosha twende.
Asuongea baba.
Bana nyosha twende nyumbani tukaongea bwana, tunaongea kama tuko vichakani hapa tunasimama tunaongea nini?
Sister tazio kitu cha town bwana.
Twende bana. Twende bana, wewe kuongea vizuri na. Sasa mbona uko juu juu ukai? Sasa maongezi gani tunafanya ukiwa umesimama?
Mimi sikai na harakati zangu hapa, nataka niondoke. Kuna mtu nimemsimamisha unajua huko.
Kuna mtu anakusubiri unataka kuwahi uende ukabeti huko.
Wewe tena mbuli kumlomo. Alindima basi. Lindima mishi, lindima.
Asikia, mimi nimekuita nikwambie kitu. Nimetoka chuoni kwa tatu hapa.
Amefeli au?
Sasa kafeli imekujaje? Amepata scholarship, aenda kusoma nje ya nchi.
Soka mmemtafutia mume tena unajua kapata scholarship na kusoma nje ya nchi, kumbe ndo mshamuozesha huko. Amepata scholarship kweli, sio mmemtafutia mume huko. Kama anaolewa mimi mnipe kiasi changu kabisa mimi, si unajua ile nijazie subsidy na ndi.
Amepata scholarship, aenda kusoma nje ya nchi.
Ana kusoma nje ya nchi au ndo ushamtafutia mchumba juu kwa juu?
Wewe tena. Usiambiwe kitu.
Sasa kama anaenda kwa kusoma akasome kweli, sio tunaenda resi huko kila siku. Mara wazee wameingia, mara siku kaingia nani, kaingia Masai na wenzie, tunakimbizana. Sasa mimi mbona hajaniambia?
Labda nakuogopa mwenyewe.
Ananiogopa kutokana na mambo yake anayofanya, anaondokaga hapa unamchekea unajua.
Mimi nimekwambia hicho, muda wote mdogo wako.
Sasa hicho kitu siku cha kunimalizia kule rafiki yangu unaniambia.
Yaani tumesimama kule mabarabarani kila mtu anatusikiza tunavyoongea. Wewe vipi wewe?
Wewe dada nimekwambia 36 kila cha downtown.
Bwana mimi nishakupa habari yako hiyo. Sijui utajua mwenyewe utachokifanya.
Mapepe, sasa ungeniambia mpaka huko. Baridi mimi natoka baadaye ndakuja niongee naye kwenye simu.
Au pumziki?
Mimi traveler sister nipunzike vipi kupunzika kaburini wewe.
Ah, saa travel wasalimie.
Wewe vipi wewe? Kwanza vipi wewe? Mafrekechie nini umerekebisha? Na nakuja kuongea.
Sasa kwa hilo begi alitui, ulitui.
Nishakwambia mimi msafiri.